Asante. Sisi kwa upande wetu Dodoma Jiji, maandalizi kwa asilimia kubwa yako vizuri, na bahati nzuri tulipata muda kufanya maandalizi baada ya kutoka katika mchezo wetu ambao umepita. Tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. Namungo moja timu nzuri sana. Ina wachezaji, asilimia kubwa wachezaji wao wengi wana uzoefu. So kukutana na timu ya design hiyo, kwa hiyo unatakiwa lazima uingie kwanza pia kwa tahadhari, ujue namna gani unaweza kucheza nao, na ukiangalia ligi inapokwenda mwishoni mwishoni, mara nyingi wachezaji wenye uzoefu wamekuwa wana msaada mkubwa sana wao wenyewe, kama yeye anaweza kaamua game. Kwa hiyo na ndio timu ambayo iko hivyo. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na sisi hatupo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunautazamia mchezo huo ni kama ni mchezo ambao tunahitaji kupata matokeo. So kwetu sisi tuko vizuri, na bahati nzuri asilimia kubwa wachezaji wetu hata wale ambao walikosekana katika mchezo uliopita kwa sababu za majeruhi, mechi hii tutakuwa nao. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu wa Dodoma waje kwa wingi sana. Nafikiri kama walivyokuja katika mechi yetu dhidi ya KMC, lakini pia kama walivyokuja katika mechi yetu iliyopita dhidi ya Tanzania Prison, waje watupe nguvu, watusupport, na mimi tutaenda kuwakilisha vizuri. Asante.
Mchezaji. Tuambie maandalizi ya mchezo kama wachezaji, kipi ambacho mmejiandaa nacho kuelekea kwa mchezo wa kesho?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumeamka salama na tumefanya maandalizi yetu salama kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mimi mchezaji na wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kwenye mchezo huo. Najua utakuwa ni mchezo mgumu sana kutokana na jinsi timu zilivyo sasa hivi kwenye harakati za kutafuta pointi. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunawakaribisha pia mashabiki wetu waje kutusupport kwa sababu hii ndio timu yao.
Hii timu yangu hakuna matatizo kati ya mabeki na makipa. So, hakuna hiyo shida. Na niseme kitu kimoja, mpira changamoto ya kimawasiliano ni changamoto ya kawaida, kwa sababu mechi kabla ya Tanzania Prison tumeenda kucheza mechi ya away, tumeruhusu goli 2. Ukiziangalia yale magoli the way tulivyoruhusu, sisi kama bench tulivyorudi tukawa na taski mbili. Cha kwanza timu imeruhusu, lakini timu ilitengeneza nafasi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeenda kufanyia kazi kuona namna gani tunaboresha katika kutengeneza nafasi ili tuweze kuzitumia, lakini pia tunafanya kazi na safu ya ulinzi. So tumemaliza game hatukupata goli, lakini safu ya ulinzi imefanya vizuri sana. Na ukiangalia Tanzania Prison inavyocheza ni timu ambayo ina guarantee kila mechi inafunga. Kwa hiyo safu yangu ya ulinzi imefanya kazi, hata mimi mwenyewe nimewapongeza kutokana na aina mshindani ambao wamecheza naye. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeenda kukifanyia kazi ni safu yetu ya ushambuliaji, ni namna gani tunaweza kutumia nafasi, kwa sababu tumekuwa tunapata pia nafasi, na the way tunavyokwenda mechi zinakuwa ni ngumu, pia tunacheza back to back, kwa hiyo muda pia tunapata mchache. Kwa hiyo ukiniambia ina matatizo, of course mechi iliyopita tulicheza na Namungo kwao, goli ambao tulifungwa of course mistake, lakini imeshapita na tushafanya kazi katika takriban mechi zaidi ya 8, na hatuwezi kwenda kucheza na Namungo bila pia kuangalia yale makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita, kwa sababu ndio maana nikasema tunakwenda kucheza na Namungo ni timu ambayo ina uzoefu, ina wachezaji wengi wana uzoefu. Hata yale makosa ambayo aliyafanya mlinzi wangu hadi akapelekea goli, ukiangalia uzoefu wa wale wachezaji, mmoja yupo lakini mmoja bado yupo katika timu still. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa tahadhari, lakini pia hata wao wenyewe pia tumewafuatilia mechi yao iliyopita, haina magoli mawili ambao wameyafunga. Unaona kabisa uwezo yani binafsi, mchezaji mwenye uzoefu amechukua mpira, amefanya throwing, umeingia kwenye box, yule ambaye amefunga na akarudia akafanya kile kile. Kwa hiyo pia hizo zote sisi kama tahadhari tumezichukua kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. So kubwa tu tuangalie kesho nini kitatokea.